Jesus name. Amen. Na nena ulinzi juu ya maisha yako. Nafunga milango za magonjwa. Naachilia amani kuanzia leo. Roho yenye huwa inakuattack ya magonjwa haina nguvu na haitatajwa kwako tena. Ninaing'oa in Jesus name. Naachilia Bwana baraka, naachilia ulinzi, maisha mazuri na si ya kuteseka kwa magonjwa. In Jesus name I pray. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, natangaza kuanzia saizi maumivu yote ya kifua na yaamrisha toka, name of Jesus, out in Jesus name. Receive your healing kwa mapigo ya Kristo, na achilia uponyaji ndani yako. Pokea uponyaji sasa, pokea uponyaji sasa katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji, pokea uponyaji wako. Nafunga milango yote ya magonjwa kwa maisha yako kuanzia siku ya leo. Yesu akikuweka huru, unakuwa huru kweli kweli. Now you are free in Jesus name. Thank you Lord. Thank you Lord. Pokea amani yako. Natangaza maumivu yote ya kifua ninayaondoa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naachilia baraka, naachilia neema. Natangaza kuanzia leo maumivu yote kwa mwili wake ninayamaliza power kwa mapigo ya Kristo. Receive your healing. Pokea uponyaji wako, hautavuta nyuma tena. Hiyo magonjwa yameisha, yameisha siku ya leo. Yesu akikuweka huru, unakuwa huru kweli kweli. Kwa hivyo kuanzia leo hautasikia uchungu hiyo tena kwa maisha yako. In Jesus name I pray. Amen. Mupe Roho wa Bwana makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaamini ya kwamba Mungu ameweza kutenda, na inatangaza ya kwamba kama kuna magonjwa mengine ambayo sijataja mahali hapa hayatakuwa na nguvu. Hiyo ni neema moja kwa zile Mungu amenipatia za kufanya kazi yake. Haleluya. So naamini ya kwamba Bwana ameweza kuwaponya, na kwa hivyo si kila wakati wanawahubiria. Haleluya. Na leo tumesikia neno la Bwana asubuhi, wamekuja mapema, wamehubiriwa. Kwa hivyo next Sunday ukuje mapema. Asifiwe Bwana. Ukuje mapema next Sunday. Na sasa tutakuwa na mgeni, tuko na Mebarikiwa, tutakuwa na mgeni from Nakuru ambaye anatumwa mahali hapa. Kwa wale ambao walikuwa hapa siku ya dedication, yule mtumishi ambaye Bwana aliweza kumtumia dedicate ya madhabahu atakuwa hapa Sunday. Tumeongea nasi yake ameniambia kwamba Pastor, muombe Nairobi yetu iko na maandamano mingi ili isituharibie safari yetu. Tunaamini ya kwamba kutakuwa kubaya, so ukaribisha hata mgeni, sababu hiyo siku itakuwa siku ya baraka. Bwana asifiwe sana, na tutaweza kubarikiwa sisi wote mahali hapa. Kwa hivyo natangaza ya kwamba napotoka mahali hapa, Mungu akuonekanie na njia zako zimefunguliwa na Bwana. Hallelujah. Praise the Lord. Hata kama sijawahubiria, mumetendewa miujiza, mumeponywa, mumetendewa ishara. Neno moja nitawacha nayo ndio hili. Wakati mmoja tunaona kwamba kukaa kuna mtu alienda kutoa dhabihu katika Biblia, Second King. Tutasoma pale I think 3, hiyo chapter inaongea kuhusu hivyo. Kwa mtu mmoja alitoa dhabihu yake alipoona watu wana wa Israeli wanafanikiwa, wanabarikiwa, ama wako na ushindi, wanawashinda kwa vita. Alitoa dhabihu ya mtoto akamtoa kwa madhabahu ili aweze kuwin vita, aweze kushinda wana wa Israeli. Jambo moja nikasema siku ya leo kwamba kuna dhabihu huwa zinatolewa katika ufalme wa giza kwa ajili ya kuachilia roho ya stagnation. Haleluya. Kwa maisha ya watu, ili mtu ukose kusonga mbele. Kuna watu ambao unakuta kwamba anajaribu kitu hata kama ni kiroho, hata akiinua kiroho, Kuna mahali hapitangi, anajaribu kuinuka hivyo anarudi, yaani kila kitu akijaribu huwa akiendi mbele. Haleluya! Kwa hivyo kuna dhabihu zingine huwa zinatolewa na watu katika madhabahu za kishetani. Bwana kwa sifa, ili ndio siweze kurelease your spirit iweze kufanya kazi kwa maisha yako. Na watu wengi wanapoomba hawajai kitu kama kile, unakuta kwamba unaomba tu, lakini unakuta kwamba hii roho haikutawali kifedha tu, haikutawali kwa marriage tu, inakutawala mpaka hata kiroho. Kuna mahali huwezi ukapita, iwe ni kuomba, iwe kutumikia Mungu. Kuna watu ukiwauliza hata iketi chini akupatie ile mistari yako nayo, unasema na hii mistari yote najua nang'ang'ana hivi, inamsaidia namna gani? Inafaa kwenye mbadilisha. Haleluya! But kuna spirit ambayo inamlimit. Kuna mahali ambapo madhabahu za kishetani, kuna dhabihu zilitolewa mahali pale za kumake sure kwamba hata wahi faulu. Kuna watu ambao hakupeleka mchawi ya kwamba akuue, anakupeleka ya kwamba usiwahi faulu, asiwahi kaa na amani. Maana pia nauliza kwamba tumfanyie nini huyu asiwahi kuwa na amani. Kuna watu hata kwa nyumba hawananga amani, hawezi kuwa na amani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naomba hivi, wale wote ambao kuna uchungu ya tumbo zao nakemea katika jina la Yesu Kristo. In Jesus name. Wale kuna kisirani imewafuata, kuna watu ambao hawakai na amani, wako na kisirani. Haleluya. Hakuna kama nikaa na amani siku moja hivyo ni bahati. Hata siku kuisha tu kama hakuna kupelekana hivyo. Haleluya. Inakuwa ni bahati. Hiyo jambo, hiyo roho naikemea sababu naiona. Naikemea in Jesus name. Kuwe na amani katika manyumba zenu kuanzia siku ya leo. Haleluya. Nasema hiyo pepo iende in Jesus name. Haleluya. Unajua palipo na amani Mungu huwa analeta baraka. Penye hakuna amani hakuna baraka. So ukipata kwamba kila wakati kisirani imekufuata, basi angalia kuna kung'ang'ana. Haleluya. Na kemea hiyo roho kuanzia siku ya leo in Jesus name. So kuna watu ambao hawainuki. Unaweza kuwa unamjua Mungu, uko na maono makubwa sana, lakini maono yako haifanyi, yani hautembei kwa maono. Kuna roho ambayo, kuna dhabihu zimetolewa zikufunge wewe ukose kuenda mbele. Mtu akienda kwa mchawi anamuuliza tumfanyie nini? Nataka wawachane. Tumfanyie nini? Akose amani. Tumfanyie nini? Watoto wake waharibike. Tumfanyie nini? Sasa kuna mambo huwa wanasema, na anaposema hiyo anatoa dhabihu mahali pale, ndio hiyo roho iweze kuja kwako. Haleluya. So unapata kwamba area moja unakuwa vizuri, kama ni area ya kuomba uko vizuri, ama kama ni area ya pesa uko sawa, lakini area ya marriage nayo hauko sawa. Haleluya. Kama ni area ya marriage uko sawa, lakini area ya pesa hauko sawa. Kama area ya pesa uko sawa, area ya kutumikia Mungu hauko sawa. Kuna area fulani kwa maisha yako ama watoto wako, Bwana kwa sifa, hawaendi vizuri. Kuna dhabihu ambayo inaongea mahali inasema ya kwamba hii dhabihu mchawi alipewa ndio hiyo roho ikuje kwako, na wewe hujaiondoa hiyo roho. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na hii roho inaondolewa namna gani? Inaondolewa kupitia madhabahu ya Mungu. Sometimes jifunze kufanya ibada za sacrifice. Ukiona kama kuna jambo kwa maisha yako haliendi vizuri, linajirudia kila wakati, hiyo sio kusema kwamba tu aikemee iondoke, iko na msingi. Haleluya. Iliwekwa na roho fulani, kuna dhabihu ilisukuma ikuje. Enda kwa madhabahu ya Mungu, omba na toa dhabihu yako madhabahu ya Mungu. Bwana apewe sifa, na itaweza kuondoka. Kwa hivyo kama kuna watu ambao, lakini kuna hata kama kuna kuanga na ofa kwa vitu zingine, hata kwa Mungu naona kama iko. Haleluya. Na ile ambayo iko siku ya leo nasema hivi, kama Arise and Shine, hiyo roho kama imekufuata na umejaribu kupigana nayo na ikakushinda kwa wakati huu, kwa muda huu, kwa haya madhabahu, haitastahimili kuishi kwa maisha yako ukiwa hapa. Haitakaa kwa jina la Yesu Kristo. Lazima itaenda, itakuachilia. Sababu kuna watu wengine hapa, unapata kwamba ndio iletwe kwako, hata ile.
Dhabihu ilitolewa, huwezi ukatoa wewe. Ilipeanwa ng'ombe hapa na wewe hata mbuzi hauna. Sasa ukiambiwa kwamba lazima utoe mbuzi, ng'ombe, utatoa wapi? Haleluya. Inakuwa ni shida, si ndio? Lakini kupitia damu ya Yesu Kristo, kupitia haya madhabahu, natangaza kwamba sitatembea na wewe ukiwa umefungwa na hiyo roho. Tutapigana mpaka ikuachilie, Mungu aonekane. Sema kuanzia sasa, kama iko maisha yangu, ninapigana nayo sasa, naikemea sasa kwa jina la Yesu. Kama kuna dhabihu iliyotolewa kwa mchawi kwa ajili ya kunifanya nisiwahi songa mbele, hiyo dhabihu leo mimi nachukua dhabihu ya damu ya Yesu, nainua damu ya Yesu, nainua damu ya Yesu ikanipiganie sasa, nainua damu ya Yesu. Hizo madhabahu za wachawi zenye walipatiwa dhabihu ya kuniangamiza, nazimwagia damu ya Yesu, nazibomoa na damu ya Yesu, nazipiga na damu ya Yesu, nafungua majina yangu kwa hizo madhabahu, natoa majina yangu kwa hizo madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kama nakufundisha kujipigania vita. Praise the Lord. Haleluya. Sema kuanzia sasa, kila kitabu ambao majina yangu yaliandikwa kwa ubaya, vitabu zote zinazokaa kwa nyumba za manabii wa uongo, kwa nyumba za wachawi, majina yangu mahali pale nayafuta kwa damu ya Yesu, nayafuta kwa damu ya Yesu, nayafuta kwa damu ya Yesu. Natangaza kuanzia leo, jina langu limebarikiwa. Naondoa mambo yote yanayofuata hilo jina kupitia kwa hizo vitabu za waganga. In Jesus name. Hii mambo nimewatangazia, ukisoma katika Matendo ya Mitume iko. Kuna mchawi ambaye alikuwa na vitabu ya kuandika majina ya watu. Haleluya. Yeye akiletewa maisha yako, anasema jina lake nani, anaandika hapo. Alafu wanasema kile kinahitajika kufanyika kwako. Kama ni kifo, mtu akikufa anakuja na tiki, anasema imeshatendeka. Haleluya. Sasa mnapoomba, sio kuomba tu kwa Mungu nipatie pesa, nipatie. Sometimes unasema Mungu, hata majina yangu nayafuta kwa vitabu za waganga. Haleluya. Hata majina yangu nayatoa kwa midomo ya waovu. Unajua kuna watu ambao wanakulanga na jina lako, wanaamka nalo, wanafanya biashara. Bwana apewe sifa. Jina lako nalitoa kwa midomo yao. Naomba amani, natabiri furaha, natabiri ushindi. Jifunze kujitabiria mazuri. Haleluya. Sababu kwa hii dunia haujui nani ambaye anakupenda na nani hakupendi. Ama nyinyi huwa mnapima upendo na nini? Mnapima na kupewa vitu? Ha? Ama kuita majina? Mungu ni mwema, nashukuru Bwana. Bwana awabariki sana. Nimetangaza amani kwa maisha yako. Nimeachilia amani kwa maisha yako. Kutokea hii wiki na tabiri kutoka siku ya leo, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, hata Wednesday mpaka Saturday, mpaka Sunday. Hizo siku zote ziwe na miujiza kwa wale mnaamini hapa. Wale mnaamini ifanyike miujiza kwenu katika jina la Yesu Kristo. Mubarikiwe na Bwana, mwinuliwe na Mungu. Njia zenu ziwe na mwangaza mbele za Bwana kuanzia sasa na kuendelea, in the name of Jesus. Yangu nimemaliza. Bwana awabariki sana. Leo nyinyi ni wazuri, mnakaa mnataka kuhubiriwa. Hata zingine waangaliangi, naona mmeanza kufikiria kukula kwenda nyumbani. Kula Kuna topic inaweza fungua saa hizi na inaweza jikuta kwa saa 10. Ni topic ya ndoto. Haleluya. Na kwa sababu time yetu imekataa, afadhali ifungue nikiimalizia ya dream, zile ndoto ambazo kufafanua ndoto. Bwana apewe sifa. Haleluya. Lakini kama yako ni ile ambayo kwamba inakusu, ni ile ambayo nasikia kabisa ningetamani nijue siku ya leo. Sasa nikimaliza nitakupata kachache tu, nitaifafanua tukiwa na wewe. Haleluya. Lakini zingine zote kuna siku Mungu atatengeneza. Si wengine mnajua nafafanuaga hapa? Kuna siku Mungu atanipatia nafasi nitafafanua zote mahali hapa. So Bwana awabariki sana, tusimame kwa miguu yetu. Nataka tuweze kuomba tunapomaliza. Baba, ni asante, pokea sifa na utukufu, mfalme mwema, mwenye nguvu na mwenye mamlaka. Naweza sema tu kwamba mwenye kuna mahitaji, wale ambao kuna hitaji, kila hitaji la kila aina, unaweza muamini Bwana, tuweze kuomba pamoja na wewe in Jesus name. Naweza kuja tu hapa. Baba, ni asante kwa siku ya leo tunapomaliza ibada ya Mwenyezi Mungu, na kabidhi kila jambo mikononi mwako, nikiomba neema yako Bwana. Wewe ni Alpha and Omega, Jehova. Natangaza kuanzia saa hizi umekuwa pamoja nasi tulipoanza, tunapomaliza Bwana, hawa watoto wako Mwenyezi Mungu, napowachilia Baba wakienda nyumbani, nawaombea amani, nawaombea furaha, nawaombea kibali Mwenyezi Mungu. Ninajua kwamba dunia ambayo tunaishi sio wote wanatuwazia mazuri. Zile plot ambazo wanaishi sio wote wanawazia mazuri. Zile biashara ambazo wanafanya sio wote wanawapangia mazuri. Lakini naomba ya kwamba ile ambao wanawapangia kama ni mabaya yasiwahi faulu juu ya maisha yao, yasiwahi pata nafasi kwa maisha yao. Nafunga milango ya mishale ya shetani kuingia kwa maisha yao. Baba, naomba tu amani yako ikazidi juu ya maisha yao. Ninawabariki mbele zako kama kuhani katika madhabahu haya, na nena baraka zako kwa maisha yao. Mungu, kuna watu ambao hawana pesa mahali hapa, kuna watu wametembea katika hali ya kung'ang'ana kifedha. Naomba hii wiki ukafanye muujiza. Baba, nimeshuhudia ukitendea wengi. Naomba hii wiki Mwenyezi Mungu kukawe na miujiza mahali hapa, kukawe na miujiza, kukawe na miujiza. Wale ambao wako wana pesa, hiyo milango ya pesa ifunguliwe sasa, ifunguliwe sasa katika jina la Yesu Kristo. Naomba milango ya pesa iwe wazi kuanzia saa hizi. Na kemea roho ya kukosa pesa, roho ya kaukiwa Bwana, na ikemea kwa jina la Yesu Kristo. Wanapotoka Mwenyezi Mungu, wako na mahitaji yao. Kuna wengine Bwana, hata watoto wao wanahitaji chakula, kuna mahitaji ya kifedha kwa maisha yao, wamewekewa Bwana limitation mahitaji ya pesa. Na iondoa siku ya leo, na iondoa siku ya leo, na iondoa siku ya leo kwa maombi kwa jina la Yesu. Yesu, ondoa hiyo roho, tunaikataa Bwana, isifuate maisha yetu, isifuate watu hawa, isiwafuate Bwana. Naomba neema kupata pesa kila wakati, kila wakati. Milango ya pesa ifunguliwe, milango ya pesa ifunguliwe, milango ya pesa ikuwe wazi mbele yako. Na tabiri juu yako, kama mimi ni kuhani wako, basi nimeachilia unabii juu yako ya kwamba kutokea saa hizi unapotoka mahali hapa, tazama mlango umefunguliwa mbele zako, mlango uko wazi mbele yako, mlango wa pesa uko wazi mbele zako. Unapotoka mahali hapa, mlango uko wazi. Naona watu wanakuja kuletea, naona kuna watu wanatumwa, naona kuna kazi nzuri, naona kuna kazi ya kulipwa vizuri, naona utarudia pesa nyingi. Huo mlango umefunguliwa, kuna miujiza naona mbele zako. Na tabiri sasa, naachilia hiyo kwa anga yako. Wale mmeamini, pokeeni sasa, pokeeni sasa, pokeeni sasa. Na tabiri hiyo, na tabiri ya amani, naachilia hiyo baraka, naachilia hiyo baraka, naachilia kwa maisha yako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Kitoka mahali hapa, shida kulia pesa, Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, siku ya leo, sema kwa sauti, Bwana Yesu, siku ya leo ninakushukuru, nimekuwa kwa ibada na sasa napoenda nyumbani, ninapokea baraka zangu, ninapokea mema, napokea ushindi kuanzia sasa. Natabiri hii wiki sitang'ang'ana, milango ya baraka naomba iwe wazi mbele zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakataa kulemewa, ninakataa kuaibika. Aibu zote ambazo zimepangwa kunipata, ninafunga hizo milango, sitapatwa na aibu hizo. Nakemea kwa maisha yangu, sitaaibika, nitaheshimika. Roho za madharau nazikemea kwangu, wanaonidharau hizo maroho nazikemea kwa jina la Yesu. Wanaoniwazia mabaya haitatimia kwangu, nimekataa, ninayakanusha, nayaondoa kwa anga yangu, kwa maisha yangu. Natabiri amani, natabiri kibali, natabiri amani kuanzia sasa. Nimeipokea, nimeipokea. Mimi sio maskini, mimi ni tajiri. Mimi si mdhaifu, mimi niko na nguvu ndani ya Yesu Kristo. Asante Yesu kwa kuniokoa. Ewe shetani, huna mamlaka kwa maisha yangu. Mimi zaidi ya mshindi, nitafaulu, nitakaa na amani. In Jesus name. Amen. Bwana wabariki sana. Now by the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Salimia mtu, msalimie Teizio Mungu. Haleluya. Na ukisalimiana usiende kwanza. Salimiana tulikuwa tu ushirika. Unasalimiana watu ukienda. Usiende kwanza. Haya, tutulie wana watu, tutulie kwanza, tusikize kidogo. Ni dakika moja tu.
Bwana Yesu asifiwe.